Mambo vipi mwana SnS popote pale ambapo unatufuatilia, karibu tena siku nyingine nzuri hii leo ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 16 mwaka ni 2026 tunapokutana kwenye GPS tena. Guys, jana uliona Waingereza walivyotolewa dakika za mwisho. Mimi huwa nasema Waingereza sijui wana gundu gani bana wa jamaa.
Mimi sikuangalia,
Ukuona?
sikuona, of course niliona matokeo, lakini pia World Cup hii sijaifuatilia kwa sababu najua mshindi ameshachaguliwa na atapewa kombe ambaye ni Argentina. Kwa hiyo I know exactly what's going to happen.
Amechaguliwa vipi Sma? Maana Argentina amepambana.
Sasa nimekuwa nina wakati mgumu ambao niweke wazi facts, lakini nimefikiria nikasema mimi natoa hii kauli, alafu Jumapili atatoka majibu, tutapata unani, alafu majibu yakishatoka mimi nitaweka sasa mkeka wa fact zangu ambazo kwa nini mpaka nafikia hiyo, na sijasema hizi kwa hisia, nimefikia conclusion hiyo kwa facts ambazo logic yangu imeridhika kwamba hizi facts ni kweli. Mshindi ameshachaguliwa na ni Argentina, na nitakuja kuweka. Kwa hiyo na ridhaa yako na wana SnS, majibu haya mkeka huu wa facts nitauweka Jumatatu.
Ah, okay, sawa. Sawa, tusubirie. Lakini sidhani kama itakuwa surprise kwa Argentina kuchukua tena kombe.
Kusema za kweli haitakuwa surprise kwa sababu huko watu wengi ambao walikuwa wanahoji ni namna wapinzani aliokuwa anaanza nao walikuwa ni wapinzani ambao walionekana ni dhaifu, lakini kwa namna moja ama nyingine walikuwa wamempa Argentina changamoto. Ukiangalia kuanza game ya Cape Verde, ukija game ya Misri na mpaka hii game ya Uingereza, unaona Argentina ushindi wake unaanzia dakika za 80 na anakuwa na hali ngumu. Mechi zote hizo amepata ushindi wa comeback, ina maana akiwa ametanguliwa. Kwa hiyo wengi waliokuwa wanahoji pia, kuna mazingira ukiangalia kuanzia game ya Cape Verde, zile kadi kadi na maamuzi ya marefari, hayo ndio labda hata bwana Sma amehoji, lakini so far kwa mechi ya jana tumeona wamepambana kwa sababu ya makosa ya Uingereza. Kija Misri, mimi mwenyewe naona kabisa Misri kuna namna alichinjwa, lakini kwa mechi ya jana Uingereza wenyewe walikosea kufanya low block zile dakika baada ya kuwa wamepata goli lao lile, walirudi kabisa wakafanya low block, na low block siku zote unapofanya low block unatakiwa uwe una consistency, lakini unakaribisha mashambulizi. Kwa hiyo sio ajabu kile ambacho kimetokea, wameweza kushinda na kufanya maamuzi ndani ya dakika 15, ndani ya dakika kama 15 za mwisho. Kwa hiyo kuhusu ubingwa, unajua anayefika fainali lolote linaweza kutokea, lakini kwa uwezo bado Spain wako bora kuliko Argentina. Argentina ni timu ya mtu mmoja ambaye ni Lionel Messi, na tumeona jana the Messi effect. Messi anaposhika mpira wachezaji wote wanaanza kumwaza Messi badala ya kuconcentrate na yule ambaye anapewa pasi. Kwa hiyo mara nyingi yule ambaye anapewa pasi anakuwa ana madhara zaidi, kwa sababu nguvu kubwa tayari inakuwa ilishatumika kumdhibiti ama kumwaza bwana Lionel Messi, na kwa ni distraction kubwa sana. Kwa hiyo kwa uwezo wa Spain nadhani Spain wako vizuri, lakini tunaonea huruma kwa sababu washabiki wengi naonea huruma washabiki wa mpira kwa sababu washabiki wengi wa Spain ndio washabiki wao. Kwa hiyo kazi ipo. Ndugu yetu Chris mwenyewe sijui atajigawa vipi kwa sababu zote timu zake. Kwa hiyo nadhani itakuwa mechi nzuri sana.
Aya, sawa basi tutasubiria hilo, na kama alivyosema Asma atatoa hizo facts zake kama alivyoahidi hapo, au sio? Basi twende tuangalie kwanza mgogoro wa Iran bado Mambo yanazidi kuchemka, tutaiangalia hiyo katika nusu saa ya kwanza, ambapo Marekani imeongeza ukubwa wa eneo la mashambulizi yake dhidi ya Iran mapema Alhamisi, huku kwa mara ya kwanza katika awamu hii mpya ya mapigano ikilenga maeneo yanayozunguka mji mkuu wa Tehran. Mashambulizi mengine yaliripotiwa katika mkoa wa kaskazini wa Semnan ambao una viwanda vinavyohusishwa na uzalishaji wa makombora ya ballistic pamoja na mpango wa anga za juu wa Iran. Vyombo vya habari vya Iran pia viliripoti mashambulizi katika mikoa ya Hamedan, Hormozgan, Khuzestan, Lorestan, Markaz pamoja na Sistan na Baluchistan, hali inayoonyesha kuwa Marekani imepanua kwa kiasi kikubwa orodha ya shabaha zake ndani ya Iran. Kwa mujibu wa maafisa wa Iran, mashambulizi ya Marekani katika siku za hivi karibuni yameua watu zaidi ya 35 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 300. Jeshi la Marekani limesema mashambulizi hayo yalilenga vituo vya amri na udhibiti, mifumo ya ulinzi wa anga, vifaa vya makombora na ndege zisizo na rubani pamoja na vituo vya ufuatiliaji wa pwani. Bandari ya Abbas ambako kuna bandari kubwa zaidi ya Iran pamoja na vituo muhimu vya jeshi la wanamaji na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu pia ililengwa. Marekani imesema operesheni hizo zinalenga kupunguza uwezo wa Iran kushambulia meli za biashara katika mlango wa Hormuz ambao umegeuka kuwa kiini cha mgogoro kati ya mataifa hayo mawili. Katika bahari ya Uajemi, Marekani imeanza kutekeleza kwa nguvu zuio jipya la baharini dhidi ya bandari za Iran. Jeshi la Marekani lilisema lilifyatua risasi dhidi ya meli ya mafuta yenye bendera ya Karakao Belma iliyokuwa ikielekea kisiwa cha Kharg, kituo kikuu cha kusafirisha mafuta ya Iran. Kwa mujibu wa Marekani, meli hiyo ilipuuza maonyo kadhaa kabla ndege za kijeshi kufyatua kombora lililoharibu sehemu ya kutolea moshi na kuifanya ishindwe kuendelea na safari. Hatua hiyo imeongeza zaidi hatari kwa meli za biashara zinazojaribu kuingia au kutoka katika bandari za Iran. Televisheni ya taifa ya Iran imeripoti kuwa shambulio jingine la Marekani lililenga kambi ya brigedi ya 338 ya jeshi 388 ya jeshi la Iran katika mkoa wa Sistan na Baluchistan. Takriban makombora 13 yalidaiwa kutumika katika shambulio hilo na wanajeshi 7 wakiwemo askari wa muda na wanajeshi wa kudumu waliuawa, wengine kadhaa walijeruhiwa. Iran ilijibu kwa mashambulizi ya makombora na drone dhidi ya Bahrain, Jordan, Kuwait kabla alfajiri. Ving'ora vya tahadhari vilisikika Bahrain, huku Kuwait ikisema mifumo yake ya ulinzi wa anga ilikuwa ikikabiliana na vitisho vya ndege zisizo na rubani. Jeshi la Iran lilidai kulenga kituo cha anga cha Al Azraq nchini Jordan kwa makombora ya ballistic. Nalo jeshi la walinzi wa mapinduzi lilidai kuharibu kituo cha mawasiliano ya satellite, rada ya kutoa tahadhari ya mapema katika kituo cha anga cha Ali Al Salim pamoja na gati la kijeshi la Marekani katika eneo la Al Shuaiba nchini Kuwait. Bahrain ilisema mifumo yake ya ulinzi wa anga ilizuia na kuharibu baadhi ya mashambulizi ya Iran. Hakukuwa na taarifa za haraka kuhusu vifo au uharibifu mkubwa katika mataifa hayo. Msemaji wa makao makuu ya kijeshi ya Khatam al-Anbiya, Brigedia Jenerali Muhammad Akraminia, amesema Iran haitoruhusu Marekani kuingilia usimamizi wa mlango wa Hormuz. Kwa hali yoyote, hatutaruhusu Marekani kama taifa la nje ya eneo hili kuingilia mlango wa Hormuz. Huu ni mstari mwekundu usioweza kuvunjwa wa Iran, alisema. Akraminia alisema Marekani ilikosea kuamini kuwa kushambulia baadhi ya vituo vya kijeshi vya Iran katika pwani ya kusini kungeiondolea Tehran uwezo wa kudhibiti njia hiyo. Kwa mujibu wake, Iran inaweza kusimamia Hormuz kutoka maeneo mbalimbali ya nchi bila kutegemea visiwa na vituo vya pwani pekee. Jeshi la Iran limeonya kuwa mashambulizi dhidi ya nchi za Ghuba yataendelea mradi mataifa hayo yanaendelea kuruhusu Marekani kutumia ardhi na vituo vyao kufanya mashambulizi dhidi ya Iran. Majirani zetu wanapaswa kuelewa kuwa kuipa Marekani vituo, kuiruhusu kuishambulia ardhi ya Iran hakutakubaliwa na hatutabaki bila majibu, ilisema taarifa ya jeshi. Kauli hiyo inaongeza shinikizo kwa nchi za Ghuba ambazo kwa miaka mingi zimehifadhi vituo vikubwa vya kijeshi vya Marekani, lakini sasa zimejikuta zikilengwa moja kwa moja katika mashambulizi ya kulipiza kisasi. Iran pia imeonya kuwa ikiwa Rais Donald Trump atatekeleza tishio lake la kushambulia mitambo ya umeme, madaraja na miundombinu mingine ya taifa hilo, majibu ya Tehran yatapanuka zaidi.
Akraminia alisema miundombinu yote inayotumiwa na Marekani katika eneo hilo inaweza kuvunjwa chini ya mapigo ya chuma ya vikosi vya Iran. Trump alikuwa ameionya Iran kurejea kwenye mazungumzo akisema vinginevyo Marekani inaweza kushambulia mitambo ya kuzalisha umeme na madaraja katika siku zijazo. Huko nchini Iraq, Waziri Mkuu Al-Zaidi amelaani shambulio la ndege isiyo na rubani lililolenga mji wa Erbil katika eneo la Kurdistan. Mamlaka zilisema drone hiyo ilidunguliwa kabla haijasababisha madhara makubwa. Shambulio hilo limetokea wakati waziri mkuu huyo akiwa katika ziara nchini Marekani, ambako amesema Iraq itafanya kazi ya kuyaondolea silaha makundi yote yasiyo ya serikali yakiwemo yanayoungwa mkono na Iran. Katika hatua inayoweza kuongeza kwa kiasi kikubwa athari za mgogoro wa uchumi wa dunia, Iran imeripotiwa kuwaomba waasi au kuwaomba wanamgambo wa Houthi nchini Yemen kujiandaa kufunga njia ya mafuta katika bahari ya Shamu ikiwa Marekani itashambulia miundombinu ya umeme ya Iran. Vyanzo vya Iran na vya kikanda vimesema mpango huo umejadiliwa ndani ya uongozi wa Tehran na ujumbe umefikishwa kwa Wahuthi. Chanzo kilicho karibu na kundi hilo kimesema Wahuthi tayari wameweka makombora na drone katika maeneo ya miinuko yanayotazama Hodeida, Ghuba ya Aden na mlango wa Bab el Mandeb, na sasa wanasubiri amri ya kuanza mashambulizi dhidi ya meli. Mlango wa Bab el Mandeb ni njia muhimu inayounganisha bahari ya Shamu na Ghuba ya Aden na hutumiwa na meli zinazosafiri kuelekea mfereji wa Suez. Iwapo njia hiyo itafungwa wakati mlango wa Hormuz pia ukiwa katika hali ya mvutano, sehemu mbili muhimu zaidi za usafirishaji wa mafuta na gesi duniani zinaweza kuvurugwa kwa wakati mmoja. Hali hiyo inaweza kuongeza bei za mafuta, gharama za usafirishaji na bei za bidhaa duniani, huku Mashariki ya Kati ikikaribia kurejea katika vita kamili. Sima, nataka nianze kwa hii taarifa niliyoisoma mwisho hapa, ambapo kama umesikia Iran imewaambia Wahuthi kwamba Marekani ikiendelea kufanya anachokifanya basi waanze kushambulia katika haya maeneo haya ya hizi katika bahari ya Red Sea na katika hizi ile eneo la Bab el Mandeb, na kama ambavyo umesikia ni sehemu nyingine tena ambayo usafirishaji ukiathirika tu mambo yanakuwa yale yale ya mlango Hormuz. Hali itakuwaje Wahuthi wakifanya hivi?
Kwanza tutaathirika sisi Tanzania, kwa sababu tunafahamu kwamba Houthi walipofunga Babul Mandab mara ya kwanza, vitu Bongo vilipanda sana bei, kwa sababu ni major trade routes. Najaribu kuweka hapa nani map hapa, sijui kama unaweza ukaweka hapo kwako Sky, ili tunapoeleza watu niweze kuwaeleza vizuri. So itaathiri kiasi gani nani? Itaathiri kiasi gani uchumi? Hizi ni trade routes mbili ambazo ni za muhimu sana. Tumeongelea Strait of Hormuz ambayo kwa imani yangu mimi tunaaminishwa kwamba inapitisha mafuta 20%, lakini ingekuwa ndo hivyo mafuta yasingepanda kwa kiasi kikubwa kama yalivyopanda sasa hivi. Bado watu wangeweza kusurvive with 80% ya upatikanaji wa mafuta. Na ninasema haya nikielewa kwamba map ya Afrika tunafahamu kwamba inavyowekwa kwenye taswira ya ramani ya dunia inaonekana kadogo, lakini uhalisia wake ni ukubwa wake. Unaweza ukaichukua Marekani ukaiweka ndani ya Afrika, unaweza ukachukua nchi ambayo ni kubwa zaidi duniani ambayo ni Urusi ukaweka ndani ya Afrika, unaweza ukachukua India ukaweka ndani ya Afrika, unaweza ukachukua Europe ukaweka ndani ya Afrika. Uhalisia wa ukubwa wake kwenye map, Greenland inaonekana actually ni kubwa almost the same au kubwa kushinda Afrika. Na hii ni kitu ambacho wamekuwa Tengeneza kwa muda mrefu, hata kwenye Fikra Zinduka tulikuwa tunaiongelea na Henry. Sasa sishangai ikiwa ni zaidi. Sasa tunakuja kwenye Babul Mandab. Babul Mandab ni choke point ambayo mimi nadhani huenda ikawa ni hatari zaidi kushinda hata Strait of Hormuz. Kwa sababu gani? Ukiangalia Babul Mandab ndo inayoruhusu meli zipite ziende mpaka kwenye Suez Canal au zitoke kwenye Suez Canal ziingie hapa, na ndo maana walitengeneza wakati hii Suez Canal actually is a man-made, ilipasuliwa na binadamu ikatengenezwa hii njia kwa sababu ya umuhimu wake. Matokeo yake ni kitu gani? Ni kwamba iwapo Babul Mandab itafungwa, ili alternative ya Babul Mandab inabidi meli zizunguke either North Africa, zizunguke Egypt, wapi huku mpaka huku, au ambazo zinatokea Far East huku zifike zizunguke mpaka South Africa, alafu zizunguke ndo ziende kule juu. Utakuja kuona ina umuhimu kiasi gani. So ikifungwa itaathiri sana sana sana. Kuna hii hapa inazungusha wakizuia hiyo ni it's a nuclear option, na narudia tena kwa imani yangu mimi ina athari kushinda hata Strait of Hormuz. Kwa hiyo na kwa nini wamekuja kwenye hii? Ndo maana nadhani mara mwisho nilipokuwepo GPS, ukiacha jana ambalo kwa bado hali yangu sio nzuri, ukirudi nyuma zaidi nikasema Iran ameacha room ambayo ni very effective ya escalation. Bado ana options ambazo ni very effective za escalation ambazo anaweza akazifanya. So far sijaona kutumia yoyote zaidi ya Strait of Hormuz. Kuna Babul Mandab ambayo iko chini ya washirika wake, ambayo iwapo itatumika hiyo itakuwa ina athari kubwa sana, lakini ana option zingine. So far hakuna proxy wake yoyote ambaye ameingia. Ila upande mmoja kuna kitu ambacho kinanizunguka akilini, na hii ni theory yangu binafsi, kwamba Saudia walijua wakimshambulia Mhuthi Yemen, ambapo tayari walikuwa na de-escalation imeenda kama miaka 4 sasa hivi, miaka 4 3 ya kuondoa uadui kati ya Yemen pamoja na Saudia. They knew very well kwamba wakifanya hivi reaction itakuwaje, na hii reaction ambayo wameifanya Houthi ndo itawafanya watu waelewe kwa nini so far hakuna nchi ya Kiarabu ambayo imeretaliate dhidi ya Saudia directly. Wataelewa kwa sababu kuna ule usemi wetu wa Kiafrika tunasema usirushe mawe na wakati wewe uko kwenye jumba la kioo. Gulf countries wako kwenye jumba la kioo, alafu unamrushia mawe mtu ambaye yuko kwenye jumba la udongo au la mawe, kwa sababu Houthi wameretaliate kwa kushambulia moja ya airport, kwa sababu Saudia alishambulia airport ya nani ya Sanaa, lakini Saudia nani Houthi wame retaliate kwa kushambulia Abha International Airport. Sasa sijui kama watu wamepata nafasi ya kuona zile video. Ukiona zile zinakwambia how fragile Gulf countries are, na ndio maana wanaogopa kuingia vita direct na Iran, japokuwa hiyo Iran amefanya mashambulizi ndani ya eneo lao, lakini hajawashambulia wao, ameshambulia zile nani, kwa sababu nisome tu kwa haraka haraka. Kuna Burjul Khalifa iko pale, kuna Palm Jumeirah, kuna Burj Dubai. Hizo ni very few ambazo nimeweza kuzitaja ambazo ziko Dubai. Ukiingia Saudi Arabia, nani ambazo ziko pale. Qatar juzi wametoka kuhost World Cup. Yani target za kupiga ziko nyingi mno mno mno, ambazo ziko uchi kabisa.
Iran anaweza akawasababishia madhara makubwa sana, na haimaanishi wao hawawezi kumsababishia Iran, lakini wao wataathirika kiasi kikubwa sana, kwa sababu wana uchumi ambao ni open, uchumi ambao hauna vikwazo au uchumi ambao hauna matatizo yoyote. Kwa hiyo yeye ambaye ana vikwazo asha adapt jinsi ya kuishi na hivyo, na asilimia kubwa ya kambi ambazo zinashambuliwa sasa hivi ambazo za Iran ni surface infrastructure ambazo ziko juu, viongozi wote wa muhimu na facility pamoja na asset zote za umuhimu za Iran ziko chini ya ardhi. Na sijui kama watu mnajua, nadhani mulisikia Trump kwa kauli yake mwenyewe alisema kwamba "We have wiped out the Iranian Air Force." Nadhani mulisikia kwamba mara kadhaa Iranian Air Force pamoja na Iranian Navy. Lakini kama watu mmefuatilia juzi, Pakistan ilituma wawakilishi kuja Iran. Kwenye protocol za kiinternational, nchi inayokuja unatakiwa mwenyeji inapokuja high value personnel kama wa kijeshi na viongozi, nchi mwenyeji anatakiwa atume escort ya kuescort. Kwa hiyo Pakistan wakaomba vitu viwili, wakaomba kwamba ruksa kwanza ya kuingia Pakistan, wakaambia nyinyi ingieni, ruksa, mnahitaji hata kuomba ruksa, lakini wakaomba na ndege mbili mbili tu za kuescort. Badala yake Iran ikatuma ndege nne, fighter jet nne za kwenda ku escort ndege za Pakistani zilizoingia pale. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Iran bado ana air force na actually kuna baadhi zilitumika kwenda kushambulia nchi za jirani, lakini vile vile inamaanisha kwamba pamoja na mashambulizi yake yote ambayo yamefanyika dhidi ya Iran, asset zake na underground bunker zake zimekuwa na uwezo wa kuwithstand angalau kiwango fulani cha mashambulizi ambayo yamefanywa kwake. Kwa hiyo kutuma hizo ndege nne sio kitu kidogo. So hichi ni vitu ambavyo natamani tuelewe. Kwa hiyo Strait of Hormuz ni ya, no, Bab el Mandab ni ya muhimu sana. Ukiangalia kwenye map hiyo ambayo nimekutumia hapo Sky, ukipata nafasi unaweza ukawawekea ukuonesha ni route hii trade route ni ya rahisi kiasi gani na ni ya umuhimu kiasi gani kwenye hiyo trade route, basi watu watapata kuelewa ukali wa. Lakini kama nilivyosema, Saudia wameshambulia wakijua nani ata retaliate na wakijua kuna uwezekano wa kufungwa Bab el Mandab. Nadhani it's a very well calculated move ya kutrigger hii. Huenda wakawa wanataka wao kwa mipango yao wa preempt all possible strengths za Iran. Tumeona Iraq na umetoka kutaja hapo na niliongelea last time kwamba inaashiria ground invasion, maandalizi ya ground invasion, anachokifanya waziri mkuu mpya wa Iraq kutaka kuondoa silaha kwa makundi ambayo yako Iraq, na yale makundi asilimia kubwa ni makundi ambayo ni rafiki wa Iran. Kwa hiyo hiyo ni moja ya move katika chessboard, lakini hii ambayo imeibuka out of nowhere and it was unnecessary ya kushambulia Sana International Airport imenifikirisha sana. Huenda kuna vitu ambavyo vinafanyika at the same time kutaka kudiminish au kuondoa karata alizonazo Iran at the same time. Kwa hiyo wametrigger kuwa kuna reaction, then nchi za Kiarabu kama Saudia na nchi zingine huenda zikarudi kwenda kushambulia Yemen, kwa sababu wakati IDF anaishambulia Hezbollah wakiwa na lengo ya kuidhoofisha, Marekani anaishambulia Iran akiwa na lengo la kuidhoofisha, Saudia na washirika wake wakiwa wanaishambulia Houthi wakiwa na lengo la kuidhoofisha. Kuna there's something which is cooking, sijapata, nadhani muda utakuja kutuambia, lakini there is something which is coming up. Lakini all in all, Bab el Mandab is way more important kushinda Strait of Hormuz.
Sawa sawa. Nadhani niende kwako Bwana Ali. Pale pale kama una la kuongeza kwenye hii, hiki ni kipya kabisa kilichotajwa hapa, amri ambayo tayari imeshatolewa na Iran kwenda kwa Wahouthi. Ikitokea tu Marekani kafanya ambacho Iran imesema, basi janga jingine hili, lakini pia maendeleo ya mashambulizi haya kati ya Marekani na Iran.
Ya maendeleo na au kama walivyosema developments, lakini tuanzie kwanza na endapo Marekani ita escalate zaidi mashambulizi, Iran na yeye amewaambia hiyo oda Wahouthi. Nadhani sitoingia sana kwenye hilo kwa sababu tumekuwa tunaongea sana time and time again. Kila tukiongea tunaongelea hilo kwamba Iran bado ana escalation na advantage, kwamba bado ana karata zake ambazo anaweza kufanya hali iwe mbaya zaidi. Na escalation advantage ya Iran ni kwamba zipo hatua kadhaa ambazo anaweza akazifanya. Anaweza kwenye firepower akawa anazidiwa na Marekani, unaongelea zaidi ya mamia ya ndege ambayo yako yoyote yanaweza yameelekezwa kwake. Unaongelea mamia ya mitambo, meli za kivita zenye firepower zimeelekezwa kwake. Unaongelea submarines kadhaa nyingi sana zimeelekezwa kwake. Kwa hiyo ukiongelea in terms of firepower, unaona nani ambaye ni mkubwa na nani ambaye ni underdog. Hiyo tunasema ni vertical escalation. Horizontal escalation, yani makabiliano ya ana kwa ana ya Iran na Marekani. Tayari Marekani anakuwa ana advantage, lakini haimaanishi Iran hawezi akamshambulia pia Marekani. Anaweza akashambulia kwa kutumia makombora na drone zake kushambulia kambi mbalimbali. Maana yake bado ana deterrence, bado ana nguvu fulani kujibu, lakini haitoshi. Lazima aweze kuwa na kitu kikubwa zaidi ambacho kinaweza kikamdeter Marekani, kikamfanya Marekani awe na ajifikirie mara mbili kabla ya kupress button ya kushambulia nchi ya Iran. Sasa ni vitu gani ambavyo anaweza akafanya? Ndio tumekuwa tunasema kwamba zipo karata ambazo hajazicheza, ikiwemo karata ya Wahouthi kufunga Bab el Mandab, Wahouthi kuishambulia Saudi Arabia. Ndugu yangu akatoa mfano, amesema hapo unakaa kwenye nyumba kioo, unawatukana watu, unawashambulia watu. Likewise, mimi nimekuwa nikitolea mfano, nasema kwamba nchi ya Saudi Arabia ni sawasawa na wewe umeshika dumu la petroli alafu unaanzisha ugomvi wa moto. Hiyo ni hatari, ni unakuwa kama unataka ujilipue. Kwa hiyo same applies kwa Iran, unaweza ukasema ni kitu hicho hicho. I mean, kwa Saudi Arabia situation yao ni situation ambayo ni ngumu sana. Kwa nini ni situation ni ngumu? Kwa sababu leo wanaanzisha ugomvi na Wahouthi. Unapoanzisha ugomvi na Mhuthi, maana yake Mhuthi anaweza akajibu na ikawa kama 2019 tunafahamu nini kilitokea Saudi Arabia. Aliweza kushambuliwa vituo vyake vya uzalishaji wa mafuta na wakumbuka wanashia mpaka na Wahuthi. Kwa hiyo hiyo ni karata ya Wairan Wahuthi, na kama ambavyo tumeona wamemtishia Marekani, Marekani anaelewa. Lakini karata nyingine ambayo inaweza isiwe na mashiko sana ni karata ya kushambulia majirani zake. Sasa hivi wameshapatana na unaona kuna namna majirani zake wanapunguza kauli kali. Qatar, Saudia, kuna namna fulani, kuna vitu hawafanyi ambavyo ni kama wanaofa wanataka na wao pia de-escalation. Yani de-escalation ni kuondoa ule mbinyo ambao Marekani ameuweka na kuona kwamba wamechoshwa pia na vita. Kwa hiyo pia Iran yuko makini asiwatibue. Kwa hiyo hiyo pia advantage yake nyingine ilikuwa ni kushambulia. Ukinipigia mimi miundombinu yangu ya nishati, mimi napiga washirika wako, kama alivyofanya kwa Qatar kwenye ile field ya kusini mwa Laz. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema hapo ni kwamba ninachokiona mimi iko hivyo, bado Iran wanaweza wakapanda ngazi zaidi ya kupambisha mgogoro, wakapanda ile escalation ladder. Kwa hiyo na wanaipanda vipi kwa hatua kama hizo Wahuthi, lakini pia in worst case scenario kushambulia washirika wao, washirika wa Marekani. Lakini mashambulizi ya peer to peer, yani Kitu kwa kitu, kambi kwa kambi. Sidhani kama Marekani wapo kwenye kambi zote. Ndio kwa hiyo Iran anaweza kawa anashambulia, lakini kuna namna tayari Marekani ameshahamisha vitu ama shabaha zile za muhimu, kama ambavyo pia Mwirani akishambulia kambi za Mwirani, kama ambavyo pia Marekani akishambulia kambi za Mwirani ni ngumu kumkuta Mwirani akiwa huko. Kwa hiyo ndio maana Marekani ana resolve kushambulia miundombinu ya kiraia ambayo huwa hailindwi. Tunafahamu pia katika kitu ambacho ni kigumu kulindwa kijeshi katika nchi yote ni sehemu za kiraia. Kambi za kivita, kambi za kijeshi zinakuwa na ulinzi na asset muhimu za nchi zinakuwa na ulinzi, lakini miundombinu ya kiraia huwa hailindwi mara nyingi. Na ukija kwenye vita kama hivi na Marekani ambaye hana sheria, haangalii chochote, sijui sheria ya kimataifa inasema nini, inakuwa ni tatizo kweli kweli. Tukija kwenye swala la developments kwamba nini tunakiona kinaweza kikaendelea, na mjumuisho mzima wa kilichojiri ni kwamba hali kama tulikuwa tunaisema ya Mashariki ya Kati, Marekani, Trump anajaribu kujaribu bahati yake tena, akipambania kutengeneza mazingira mazuri na kutengeneza strongman, mtu mwenye nguvu ambaye ameweza kuidhibiti Iran. Iran imekuwa chini ya mikono yake, lengo la kujaribu kujitengenezea mazingira mazuri ya uchaguzi ambao unakuja hapo mwezi Novemba. Kwa hiyo sio muda mrefu sana kutokea sasa, ni almost miezi 4 tu, unaweza ukasema hivyo, kwa sababu hapa sasa hivi tunayo Julai. Kwa hiyo Julai, unajua kuna Agosti, kuna Septemba, kuna Oktoba. Kwa hiyo tuna kama miezi 3 sasa. Hicho kipindi Trump anajaribu kuangalia, anapambana. Miezi 3 kwenye vita ni michache sana, hata ingekuwa 6 vita huwa vinakula muda, yani ni kufika kwenye mwezi wa 11, kumradhi, kufika kwenye mwezi wa 11 wala si kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa ni kwamba Trump anajaribu kupambana, lakini mwisho wa siku kama kawaida ni mzee wa Trump ataanza kutengeneza mazingira ya kujitoa kwenye mgogoro ama kuisifia Iran kama ambavyo amefanya leo. Wa Iran kuna mfungwa wamemwachia na yeye akaja akasifu baadaye kwamba ile ni alama nzuri ya kuashiria kama mapatano, anasema a sign of good gesture. Sasa unaweza ukaona, lakini njia Marekani bora zaidi anayoelewa huwa ni vita. Hamna njia nyingine Marekani anaweza akaelewa ama anaweza akaisikiliza zaidi ya Iran na yeye kuweza kuonyesha pale ambapo anashambulia na yeye anamjibu Marekani, kwa sababu bila hivyo mwisho wa siku Marekani atazidi kumshambulia Iran ama atazidi kumsababishia madhara Iran, hasa kwenye hiyo miundombinu ambayo haina chochote cha kufanya na swala ya kijeshi, haihusiki na vita, ni miundombinu ya kiraia ambayo inatumika na raia pia katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo nachoweza kusema mimi kwa Mashariki ya Kati hali ni hiyo, na mwisho nimalizie kwa swala ambalo limetokea huko Yemen. Tunafahamu sote ni ngumu kuitenganisha hali ya Yemen na kinachoendelea, lakini imekuwa ina mwendelezo wa muda mrefu sana tangu kile kipindi cha miaka ya mwaka 2015, hasa baada ya kuwa Bin Salman na baba yake wameingia madarakani baada ya mfalme Abdullah kuwa amefariki. Bin Salman tunajua sio mfalme yeye, babake ndio mfalme, lakini moja ya vitu vikubwa alivyofanya ni kuanzisha vita huko nchini Yemen, na lengo alikuwa anasema kwamba wanaidhibiti Iran, wanadhibiti nguvu za Iran. Kwa hiyo mwendelezo umekuwa upo tangu kipindi hiko. Nakumbuka kuna serikali ile ambayo imekuwa ipo madarakani inayosapotiwa na Saudia, lakini kuna kile kikundi ambacho kinachoungana na serikali ya wapiganaji kinachosapotiwa na UAE, na ilifikia hatua mpaka UAE na Saudia wenyewe kwa wenyewe wanagombana na nchi ya Yemen. Kwa hiyo hii serikali imekuwa inatumika, unaweza ukaona kuna boti wanasema pia wameikamata boti ya Wahouthi. Kwa hiyo kuna namna pia Marekani inaona kafanya au ameanzisha kitu ama ameanzisha mkakati, na hii inaweza nikasema ni operation, this is CIA style ya kuwafanya Wahouthi wawe busy, kwa keep busy, na kama hivyo na Saudi Arabia, kama hivyo na hizo issue mara za bot, na pengine hata Mossad wanaweza wakawa wanahusika. Lengo ni kujaribu kuwafanya Wahuthi wawe busy. Sina wasiwasi na kupigana na Wahuthi, washapigana vita muda mrefu, they are battle hardened, yani wana usugu wa vita, Na vita vya Saudi Arabia, it was hell, unaweza ukasema hivyo. Saudi Arabia aliwapiga sana mabomu, aliwaumiza sana, aliwaua sana raia wengi wa Yemen walikuwa wanaonyesha mabomu. So sio ni kipi ambacho wanaweza waka experience ama kitu, sioni wanachoweza katishiwa zaidi eti ground invasion ama mashambulizi ya anga. Hapana, hiyo sio, kwa sababu ni kitu ambacho wamekuwa wanapitia muda mrefu, lakini hichi kinachotokea unaweza ukasema ni kitu ambacho ni cha kukiangalia sana. Ni kama Saudi Arabia anatafuta matatizo zaidi, na tayari jamaa wameshambulia pia, na explosions ama milipuko imesikika pia katika mashambulizi yao ya kujibu hasa kwenye hiyo airport. Kwa hiyo pia na wao wanaweza waka climb ile escalation ladder ama ngazi ya kupandisha mgogoro kwa kushambulia tena maeneo muhimu ya Saudia kama vituo vya mafuta. Kumbuka pia Saudia mafuta mengi sana anatoa huko katika Bahari Nyekundu. So na hapo mliuliza kuhusu kufunga Bab el Mandab, ifahamike tu Bab el Mandab kwa Afrika inaweza isiwe ina mata sana, lakini kwa Europe ina umuhimu sana kwa sababu huwezi ukaenda Suez, huwezi ukaenda kwenye mfereji wa Suez bila kupitia kwenye Bab el Mandab. Unapita Suez ndo unaenda bahari ya Mediterranean, unaenda mpaka Europe huko, lazima upitie hapo. Lakini pia ifahamike kwamba huwezi ukaenda Israel bila kupitia hapo, wala hii pwani ya Saudi Arabia. Kwa hiyo yapo mafuta ambayo yalikuwa yanatoka ya Saudia kupitia Red Sea na yanaweza kwenda Europe na sehemu nyingine. Kwa hiyo pia wakifunga hapo itakuwa ina madhara. So Saudia anafahamu haya na Marekani anafahamu haya, na nadhani watajitahidi kwa namna yote kuzuia hili lisitokee, na ndio maana Israel anataka ichukue pia Somalia, aweke hata hiyo Somaliland aweke kambi kule ya kijeshi. Lengo ni nini? Wao wana namna fulani ya kumdhibiti Mhuthi, wao wana kambi pale ya ndege ambayo inakuwa ni karibu zaidi, inaweza ikaanzisha mashambulizi ambayo ni very feasible. Kumbuka kwa sasa hivi Wahuthi wapo mbali kulinganisha na Israeli ambapo ipo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini Somaliland inaweza ikawa ni mkakati, ni ya kimkakati kwao, kwa sababu Bab el Mandab inapatikana, ni ule ufinyu, choke point nyingine muhimu ya dunia inayotokana na peninsula ya Uarabu pamoja na ambao ndio Yemen hiyo, pamoja na Horn of Africa ama pembe ya Afrika ikiwemo hiyo nchi ya Somalia. Kwa hiyo pale wanaweza wakajaribu wanataka wakae hapo ili waweze kutafuta hiyo control na kuwa wanakabiliana na situation kama hizi, huku Israel akijaribu kujitengenezea kujiposition mwenyewe kama hegemony ama nguvu kubwa ya maamuzi hapo Mashariki ya Kati. Huwezi ukawa nguvu kubwa ya maamuzi hapo Mashariki ya Kati kama kuna Mhuthi ambaye anaweza akafunga muda wowote. Na Israel ameshasema kwamba anajaribu kutafuta nafasi ya mataifa pia kama Saudia pamoja na Saudia, Qatar, UAE, zaidi Saudia na UAE waweze kujiamini zaidi na kuona kama wanaweza na kuona kwamba ndio suluhisho la matatizo yao yote. Kwa hiyo mimi naomba niweke nukta hapo.
Sawa, so tulisema kwenye hii nusu saa, sasa imebaki dakika 20 za mwisho ya kipindi cha leo, tuangalie hili sakata ambalo hili liko kule ni Ukraine, ambapo kuna maandamano yameibuka katika miji kadhaa ya Ukraine baada ya Rais Volodymyr Zelensky kumtimua ghafla waziri wa ulinzi Mikhailo Fedorov, kiongozi aliyekuwa maarufu kwa kusukuma mageuzi na ubunifu ndani ya jeshi. Jijini Kiev, waandamanaji wengi wakiwa vijana walikusanyika katika uwanja wa Ivan Franko wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe kama "Mwacheni Fedorov na acheni kuhujumu ushindi", huku wakipiga kelele za aibu. Zelensky bado hajaeleza hadharani sababu za uamuzi huo ambao umeibua ukosoaji mkubwa kutoka kwa wachambuzi, makundi ya kiraia na baadhi ya wanajeshi. Fedorov mwenye umri wa miaka 35 aliteuliwa kuwa waziri wa ulinzi mwezi Januari na kwa muda mfupi akapata uungwaji mkono kutokana na juhudi zake za kuifanya wizara hiyo iwe ya kisasa, kupambana na rushwa na kutumia mifumo ya data kuboresha utendaji wa Ukraine kwenye uwanja wa vita. Kabla ya kujiunga na wizara ya ulinzi, Fedorov alikuwa waziri wa mageuzi ya kidigitali na alijulikana kwa kusaidia kuanzishwa kwa IT Army of Ukraine, kundi la kujitolea lililofanya mashambulizi ya kimtandao dhidi ya Urusi baada ya uvamizi mkubwa wa mwaka 2022.
Akiwa waziri wa ulinzi, Fedorov alijikita zaidi kwenye matumizi ya drones, teknolojia ya kivita na mageuzi ya manunuzi. Pia aliongoza kampeni ya kuchangisha fedha ya Army of Drones na kuanzisha mifumo iliyokuwa ikivipa zawadi vikosi vya Ukraine vilivyofanikiwa kushambulia mali za kijeshi za Urusi. Baadhi ya wachambuzi wamehusisha kuondolewa kwake na mvutano unaodaiwa kuwepo kati yake na mkuu wa majeshi Oleksandr Syrskyi, huku wengine wakisema alikosolewa kwa kutokwenda kwa kasi ya kutosha katika mageuzi ya mfumo wa kuhamasisha watu kujiunga na jeshi. Kutemwa kwake kumeibua hisia kali kutoka kwa wanajeshi na wanaharakati. Mwanajeshi mmoja wa Ukraine amesema huo ni uamuzi mbaya zaidi kuwahi kufanywa na Zelensky katika urais wake, akisema alijiunga na jeshi kwa sababu aliamini timu na maono ya Fedorov. Bloga maarufu Serhiy Sternenko amemtaja Fedorov kama mmoja wa mawaziri bora zaidi wa ulinzi katika historia ya Ukraine, huku kamanda maarufu wa kikosi cha drones Pavlo Yelizarov akijiuzulu nafasi yake kwa kupinga uamuzi huo, akisema unaumiza uwezo wa ulinzi wa nchi. Bunge linatarajiwa kupiga kura kuhusu uteuzi wa Ihor Klymenko ambaye kwa sasa ni waziri wa mambo ya ndani kuchukua nafasi ya Fedorov. Sasa Sma, hii ina maana gani kwa serikali ya Zelensky ambaye kwa sababu kwenye kipindi kama hiki ukipata upinzani wa ndani, wananchi wakiingia mtaani wakati unapigana vita, inakuwa ni jambo baya, na huyu mtu ni very sensitive, waziri wa ulinzi ambaye inaonekana kama vile wananchi wamemkubali sana na ni kijana mdogo. Hiyo inampa changamoto gani katika zama hizi za vita na Urusi?
Inazidi kumpunguzia ushawishi wake, inazidi kumpunguzia uungwaji mkono wake, lakini kwa bahati nzuri kwake yeye ni kwamba hakuna uchaguzi Ukraine. Hiyo ndo kitu ambacho anatakiwa ashukuru, lakini kungekuwa kuna uchaguzi ni kitu ambacho kingemkosti sana. Sasa kumekuwa kuna ripoti ambazo zimethibitika za ufisadi wa hali ya juu sana Ukraine. Kwa hiyo kuna uwezekano kagusa sehemu ambazo hakutakiwa kugusa au kaingilia miriji ambayo hakutakiwa kuingilia, ndio maana wakamtoa, kwa sababu alichofanya ni kizuri, mapinduzi yake aliyoleta ni mazuri, hakukuwa kuna sababu yoyote ya kumtoa unless mmetofautiana kisera. Na Ukraine ni sehemu ambayo swala la ufisadi linafahamika kila kukicha, ripoti zinaonekana ambazo zipo kule. Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu ni mmoja tu, ambapo ni kwamba kagusa sehemu ambazo hakutakiwa kugusa. That's the only thing. Lakini tunaona ufanisi wa mashambulizi ya drones wa Ukraine ulivyoongezeka, zimekuwa very effective dhidi ya Urusi. Juzi actually wamefanikiwa kufanya mashambulizi ambayo ni marefu zaidi ya nasema kilomita 2500, umeona, na aina zingine za operation ambazo kiuhalisia kilikuwa ziko kwake. Amefanya kazi nzuri, lakini kumbuka hata huyo mkuu wa majeshi ambaye ndo wamepishana na Syrskyi, aliye Zaluzhny ambaye ndo alitolewa kabla yake, sasa hivi ni sijui ni balozi huko kwa Uingereza au somewhere, pia ililetaleta mvutano. Kwa hiyo lakini wakaweza kuizima mapema. Sasa wewe ukimtoa mtu kama huyo, anatokea kiongozi kama huyo wa drone ambaye anajiuzulu, huenda ikawa na athari kubwa kwenye utendaji. Kama nilivyosema, haitomwathiri Zelensky sana kwa sababu ya hakuna kura kule, umeona eh? Ingekuwa kuna upigaji kura, kampeni nini, nadhani ingemdhoofisha sana. Kwa hiyo ndo ahueni yake, na nadhani ndo inampa nafasi ya kumanuva na kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni hayo.
Masubi, huyu kijana kama hivyo anaonekana alikuwa kipenzi cha watu, na kama ambavyo amesema Sma kwamba uchaguzi ndio hivyo haupo, na kutokana na vita kuna hiyo excuse kwamba hatuwezi kufanya uchaguzi wakati tupo vitani, unajua eh? Kwa hiyo bwana Zelensky ana muda mwingi wa kuendelea kuwepo kwenye kiti chake, lakini Huoni kama huyu dogo ni presidential material, kwa maana ya kwamba tayari kasha zikonga nyoyo za wananchi wengi, sababu hatujawahi kuona amefukuza wengi sana bwana Zelensky hapa katikati, lakini hakuna hata aliyekuwa anatetewa hivi. Lakini huyu bwana mdogo inaonekana kama ni kipenzi, na huko mbeleni anaweza akawa mtu anayefikiriwa kuwa rais wa Ukraine, sio? Au
Ya, unajua kuna kitu nimejifunza kwenye social engineering. Mtu anayependwa na watu ni ngumu sana kumchafua, ni ngumu sana kumuondoa. Nitakupa mfano mdogo hapa kwetu Tanzania sasa hivi. Kulikuwa kuna issue ya John Heche, sote tunaifahamu namna ambavyo zile tuhuma alikuwa anatuhumiwa, lakini angalia namna watu walivyomkingia kifua. Wengi walikataa, wakasema hapana, na hata kama anazichukua hizo fedha sisi tutamchangia. Unatoka hapo unakuja issue ya Shewali sasa hivi, ambayo ni issue ambayo hamna mtu asiyoifahamu Tanzania. Angalia namna ambavyo asilimia kubwa ya watu wametoka mbele wanamkingia kifua. Sasa nilichojifunza na kuangalia mfano wa hivi vitu viwili ni kwamba watu wanapokuwa wanampenda mtu wao, kusema za ukweli, hata ufanye nini, ni ngumu sana kuweza kumharibia mtu ambaye anapendwa na wengi. Kwa hiyo hilo unalolisema pengine linawezekana, kwa sababu hata Zelensky mwenyewe ameingia madarakani akiwa ni kijana bado mdogo na ameweza kuwa kiongozi mpaka sasa hivi, lakini kumtumbua huyu bwana mdogo ama huyu kijana, huyu waziri wake imeibua maswali kwa sababu Ukraine ni nchi ambayo kama ambavyo ndugu yangu amegusia ina rushwa kwelikweli, inanuka rushwa, yaani rushwa ni sana, na fedha nyingi ambazo wamekuwa wanapewa hizi fedha kwa ajili ya shughuli za kijeshi nyingi zimekuwa zinafanyiwa ubadhirifu mkubwa na haziendi, hazitumiwi kama ambavyo imekusudiwa. Kwa hiyo hicho kimekuwa ni kilio cha muda mrefu jeshini, wizarani. Sasa huyu ambaye alikuwa anaonekana waziri, anaonekana kiongozi bora, leo ametumbuliwa na watu wanashindwa kuelewa. Kumbuka hata Zaluzhny huyu ambaye Smaka mtaji mkuu wa majeshi ambaye alipita, namna ambavyo aliondolewa kwa hila na alikuwa anapendwa sana pale katika jeshi la Ukraine, majeshi yalikuwa anampenda. Sasa ghafla akawa kaondolewa, ndo akawekwa huyu kiongozi wa majeshi mpya, lakini unaweza ukajifunza kwamba kuona kwamba kuna muda Zelensky anafanya maamuzi ambayo yalikuwa ni maamuzi unaweza tukasema ni magumu na hatuyategemei katika kipindi cha vita. Huwa uongozi sio vizuri sana kuubadilisha, kwa sababu tunakuwa tunahitaji stability ya command and control. Unapobadilisha kiongozi tayari unabadilisha mfumo mzima, lazima alikuwa na watu wake na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna hiyo changamoto na sijui kwa nini Zelensky amefanya hivyo. Ni swala la kukaa na kusubiria, lakini hata kama kafanya hivyo, Zelensky sasa hivi anamalizia, anajua kabisa pia, sidhani kama anategemea anaweza akaja tena akagombea na akashinda. Kwa hiyo yupo kwenye martial law, hamna uchaguzi nchini Ukraine, na hilo pengine kwa namna moja ama nyingine linaweza ikawa pia anajiamini kufanya maamuzi yote, lakini raia wengi wa Ukraine vita vimeshawachosha, wamekuwa kwenye vita kwa muda mrefu zaidi ya miaka tunasema 4 sasa inaenda 5. Kwa hiyo binafsi yangu mimi ukiniuliza, nitakwambia kwamba huyu kijana kuondolewa inaweza ikawa ina impact kubwa kwa katika uchaguzi kweli ujao, lakini pia watu wameambiwa kusahau. Unaweza wakaandamana hizi siku chache, lakini baada ya muda watasahau na watamsahau kama ambavyo watu msahau pia mkuu wa majeshi. Yaliongelewa mengi, ilisema kwamba jeshi lisingependa na vitu vingine, lakini kwa majeshi yameondoka na leo kila kitu kinaendelea kama kawaida. So the same might happen pia kwa huyu kiongozi mpya. Watu wameweza pia wakapita, ikafika muda wakamsahau kama ambavyo walifanya kwa kiongozi yule ambaye amepita.
Sawa sawa. Tusubiri tuone hilo na mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye siasa hizi za dunia. Guys, niseme asante sana. Muda wetu ndo huo.
Tutarejea tena Ijumaa panapo majaliwa. Kwa leo ni watakie siku njema ndugu zangu. Sawa. Na pia niseme asante kwa maana SnS ambayo umekuwa nasi hapa kwenye GPS hii ya leo.
Inshallah.
Nilikuwa na Ali Masubi pamoja na DJ Sma. Mimi naitwa Frederick Bundala. Hadi Ijumaa, kwa heri.